Ambao ni pamoja na waheshimiwa majaji mlioko meza kuu na kwenye floor. Tunaye pia Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ndugu Hamza Johari, Bi Caroline Mgara, mwakilishi wa Shirika la Kazi Duniani, na wajumbe wote mliofika kwenye mkutano huu. Siku nyingi zimepita sijamuona kaka yangu Mheshimiwa Jaji Ibrahim Mipawa. Mheshimiwa dadangu Victoria Makani, naye Dr. Mtaki pale mwalimu wangu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyo na siku nyingi sana sijakutana naye, japokuwa naye ni mwezeshaji wa kunifanya leo niweze kusimama mbele yenu. Walimu wanatuandaa, lakini ni mmojawapo ya watu ambao tunawasahau mapema sana. Walimu wanachukua nafasi ya wazazi, ni watu muhimu, lakini tunawasahau. Wote hapa tumesoma, tunaweza kutafakari ni kwa namna gani walimu wana michango kwetu sisi, career growth na hata kufikia nafasi hizi, kuanzia nursery schools kwa Ruenda nursery school, lakini hata primary school mpaka sasa tumepita mikononi mwa watu wangapi? Ni wangapi miongoni mwetu tunajali hata kuwakumbuka? Unapowaona kama hivi, mimi kwangu inakuwa faraja. Nichukue nafasi hii pia basi kutambua si tu Dr. Mtaki, lakini pia na walimu wote walionilea kuanzia primary school, secondary school level, alafu na A level na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam niliposoma. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana. Nikushukuru tena Mheshimiwa Jaji Mlyambina kwa maandalizi ya mkutano huu ambao ni wa kisheria, kwa mapokezi haya, lakini na kwa hotuba nzuri ambayo umeitoa katika mkutano huu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na fadhili zake kwamba ni kwa sababu hiyo ametuwezesha kuendelea kuwa hai hata kuweza kukutana leo katika mkutano huu. Lakini pia napenda kuwashukuru ninyi washiriki wote mliotenga muda wenu kuhudhuria. Na mimi najifungamanisha na order of protocol kama ilivyozungumzwa na Master of Ceremonies, lakini pia na Mheshimiwa Jaji Mlyambina ambaye alikuwa so much exhaustive kwenye ile uwakilishi uliopo hapa, ikiwemo na wenzetu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nimemwona kamishna wa kazi, lakini pia kuna mwakilishi wa Mahakama ya Zanzibar. Karibuni sana. Uwepo wa mwakilishi wa Shirika la Afya Dunia, Shirika la Kazi kwa kanda hii ni muhimu sana. Na nikushukuru Bi Caroline kwa hotuba nzuri. Kwa hotuba nzuri. Inawezekana na baadaye ni shauri nadhani uje ichapishe hivi, sijui wataipiga photocopy washare. Wataweza kushare wenzako hawa, itawasaidia watakapokutana kwenye vikao hivi vinavyokuja. Kwa hiyo ningependa pia kupongeza uongozi mpya, maana hiki sasa ni kikao cha 9. Baada ya mkutano wa 8 mwaka 2024 wamepatikana viongozi wapya walioteuliwa kushika nafasi mbalimbali katika kamati hii ya utatu. Tunaye Mheshimiwa Hamza Johari, mwanasheria mkuu wa serikali. Pengine japo hayuko hapa amewakilishwa ndugu Ali Saleh Possi, wakili mkuu wa serikali. Mheshimiwa Victor Makani, mwenyekiti wa Baraza la Ushauri na Masuala ya Uchumi na Jamii RESCO, ambaye ni jaji mstaafu. Ndugu Rhimo Simeon Nyansaho, Director General wa PSSSF. Hao ni kwa uchache ambao tumeweza mkutano huu unafanyika wakati wamepata uteuzi.
Wengine wapo miongoni mwetu kama Mheshimiwa Attorney General ndugu Hamza Johari na Mheshimiwa Victoria Makani ambaye ni jaji mstaafu. Naamini wale ambao hawakuweza kujumuika na sisi wana sababu za msingi za kiserikali pia. Sisi tutaendelea kushirikiana nao katika utekelezaji wa majukumu ya kamati hii. Utatu una umuhimu mkubwa sana. Yaani utatu huu una umuhimu mkubwa sana. Na mimi sijui Mungu alipanga nini. Maana tarehe 19 nilikuwa na mkutano mwingine wa utatu wa law enforcement agencies. Sasa mkutano mwingine unaofuatia tena ni wa utatu. Na utatu una kwenye ile nani una maana yake. Una maana fulani kitheolojia. Sitaki kwenda huko, lakini inaona umuhimu wa huu utaratibu wa ushirikiano. Maana kikubwa hapa kwenye huu utatu ni ushirikiano, kwa sababu masuala yenyewe haya ni masuala mtambuka. Kwa hiyo kitu yanatuhimiza tu ushirikiano. Kwa hiyo ni nguzo muhimu sana katika kutekeleza, kusimamia na kutafasiri sheria za kazi. Ushirikiano wa wadau wa utatu ni wa msingi katika kuongeza ufanisi na tija ya mahakama za kazi. Na ni kwa namna hii pia tunapata kuaddress zile changamoto ambazo pengine zinapelekea hata kunakuwa na migogoro. Migogoro mingine ambayo inakuwa escalated mpaka mahakamani. Lakini migogoro ambayo pia inaweza kuharibu ufanisi katika sehemu za kazi. Faraja yangu ni kwamba siku hizi hakuna industrial actions, migomo migomo hivi. Hii ni moja ya matunda ya huu utatu, kwamba pengine waajiri na wafanyakazi mnakaa, hoja zenu zinatatulika. Kwa hiyo ninashukuru sana na mimi kupata fursa ya kuja kushiriki nanyi kwenye nafasi yangu hii sasa. Na tambua pia mchango wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ambao ulianzishwa na sheria ile inaitwa Workers' Compensation Act. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza Workers Compensation Fund katika kuongeza uelewa wa majaji na mahakama, majaji wa mahakama ya rufani na mahakama kuu kote nchini kuhusu sheria ya fidia kwa wafanyakazi, sura na 263 ya sheria za Tanzania. Miaka ya fedha 2023 na 24, 2024 na 25, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa kushirikiana na Mahakama Kuu Division ya kazi mliandaa vikao vya kazi na vikao vya kazi. Wameandaa vikao vya kazi na majaji wa mahakama ya rufani na mahakama kuu kwa ajili ya lengo hilo. Hongereni nyingi, hongera nyingi kwa mkurugenzi mkuu wa Workers Compensation Fund na uongozi mzima wa taasisi hiyo. Kuna umuhimu mkubwa na kimsingi ni wajibu kwa waajiri kujiandikisha na kuwasilisha taarifa zao za ajira. Nitumie fursa hii kuwashauri waajiri kujiandikisha na kuwasilisha taarifa za ajira za wafanyakazi wao. Kifungu cha 71 cha sheria ya fidia kwa wafanyakazi kinaelezea kuhusu wajibu huo, na adhabu imetolewa kwa wale wanaokiuka utekelezaji wa wajibu huo, ukisoma vifungu vya 72 mpaka 73 vya sheria hiyo. Zingatieni hayo. Huko tunakoenda sidhani kama tutaafford kuwa so much lax. Na on this one with a serious note. Kwa yale atakuja mahakamani kwa watu wanaokiuka haya masharti ya kisheria, mtawajibishwa ipasavyo. Kwa wanaohusika na haya waajiri, yazingatieni. Sheria zinavyotungwa zina sababu zake. Lakini msingi Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Alipokuwa anahutubia mkutano wa ALAT mwaka 1988 pale Arusha, akasema serikali ni sheria. Hakuna kitu kinachoitwa serikali bila sheria, na sheria zikishatungwa lazima zifuatwe. Serikali ilipotunga sheria hii ilikuwa na maana yake. Otherwise kusingekuwa na utawala wa sheria. So be keen and discharge your duties accordingly. We shall not afford to condone this malpractice. You cannot allow deliberate violation of our laws, especially sheria zinazohusu ustawi wa wananchi wakiwemo na wafanyakazi. Nichukue fursa hii pia kumpongeza mtendaji mkuu wa OSHA kwanza kwa kuingia mkataba na mahakama wa kutoa mafunzo ya miaka 2 kwa maafisa wa mahakama na wadau wake kote nchini, jambo ambalo linadhihirisha dhamira ya dhati ya serikali katika kuboresha mazingira ya kazi na huduma kwa wananchi. Ushirikiano huu ni utekelezaji wa nguzo ya tatu ya mpango mkakati wa mahakama wa mwaka 2020 21 ambao uliishia 24 25, inayolenga kuimarisha au iliyolenga kuimarisha imani ya wananchi kwa mahakama pamoja na ushirikishaji wa wadau katika shughuli za mahakama. Nimefurahi zaidi kuona mpango huu wa mafunzo unahusisha watumishi wenye ulemavu kutoka taasisi mbalimbali za serikali na mahakama. Na kama mmemsikiliza Bi Caroline, hii inclusive economy inajumuisha tu sio vijana, lakini imekusudia pia kujumuisha watu wenye wanahitaji wale makundi ya, sijui niseme nini, disadvantaged groups, one of them being walemavu, people with disability. And this is very important kwa sababu kama mnavyofahamu, ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Wananchi wanajumuishwa watu wote wa jinsia zote mbili, lakini wako na vijana, wako na wanawake, wako na walemavu wa aina zake. Kwa hiyo wao wote ni wananchi. Kwa hiyo mafunzo yanayogusa walemavu au watu wenye ulemavu, na sisi tunayo sheria inaitwa Peoples with Disabilities Act, nadhani ilitungwa mwaka 2009 ile au na 8, sikumbuki. But that is manifestation ya seriousness ya serikali hii kuhakikisha kwamba kila masilahi ya jamii yanaguswa, kila masilahi ya mtu wetu katika jamii yetu yanaguswa. Kwa hiyo ushauri wangu kwa taasisi kama OSHA, Workers Compensation Fund, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, NSSF na PSSF, ni kwamba endeleeni kuzisaidia mahakama katika maeneo mengine ya mahitaji ya vitendea kazi na miundombinu. Hivi ninyi hamna hiyo what you call corporate social responsibility? Kama mkurugenzi wewe umekuwa ukifanya vizuri na wewe lakini bwana tumpigie tena makofi maana sasa hawa jamaa mafunzo mnawapa, na wakati fulani ndio tunawakumbusha basi msiwasahau hata kwa vitendea kazi na miundombinu ile. Kama mnaweza kutusaidia kujenga mahakama za mwanzo hasa kwenye remote areas, well and good. If that you can. Sasa nadhani ninyi mna fedha nyingi. Mtaangalia ninyi wenyewe. Kwa hiyo baada ya kujikita tu katika kutoa mafunzo, tunaweza pia kutoa mchango wetu kwa kutoa vitendea kazi kama vile pikipiki kadhaa kwa ajili wa utumishi wa mahakama ambao vituo vyao viko mbali, but also computers, especially laptops, na hasa kwa kuzingatia kwamba Hiyo itatusaidia pia kuboresha utendaji wetu, kwa sababu kama mnavyofahamu sasa proceedings ni digital. Na workload ni kubwa, na kwa maana hiyo zinachakaa sana. Lakini mkifikiria kutukumbuka, tupatieni hizo laptops zenye capacity kubwa, kwa sababu kwa kadri ya workload inavyokuwa kubwa na hata uwezekano wa tear and wear unakuwa mkubwa sana. But this is ni ushauri, sio maombi, ni ushauri. Na wala sio amri, ila ni nini? Ni ushauri. Alafu taasisi hizi, yani niliowataja, OSHA, Workers Compensation Fund, NSSF na PSSSF, mnao wajibu si tu wa kutafuta faida bali pia kushiriki katika ustawi wa jamii, ni corporate social responsibility. Inaweza ikawa ni kwa mahakama ya Tanzania au na kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla. Na kwa kesi kama hii, hasa hao ambao ni vulnerable, walemavu. Sasa mtasema sheria zenu pengine hazina hiyo sera. Na hapa ndipo serikali lazima pia tuangalie, kwa sababu tulipotunga sheria zile za the Petroleum Act kwa mara ya kwanza 2015 nilikuwa Attorney General, tukaincorporate kwenye ile sheria corporate social responsibility. 2017 tulipobadilisha ile sheria madini, tukaincorporate kwenye hiyo sheria madini pia corporate social responsibility. Sina uhakika namna gani hii imetranscend na kuingia katika across manini sekta nyingine. Lakini hawa sasa, hawa walemavu hawa kwa mfano, tutawasaidiaje kwenye uchumi jumuishi? Na hasa tunapoenda kutekeleza hii dira ya maendeleo ya taifa ya 2050. So you can consider this just an advice. It is not an order of the court, but also it is not a request or prayer. It's just an advice. An advice can be considered accordingly or can be ignored, and then there will be no any offense on that particular circumstances. Kwa hiyo ushauri wetu pia kwa waajiri, endeleeni kujali maslahi ya wafanyakazi na kuthamini ubinadamu wao badala ya kuweka faida mbele. And this is serious. It's a serious note. Na huko mbeleni mtakuja kuona masharti ya katiba yanavyosema kuhusu hiki kitu. In the light of section 3F of the law, which is this, Employment and Labor Relations Act, section 3F, about the objects of that particular law, the principal objects of that particular law. Sehemu fulani waajiri wameweka mbele faida badala ya kuangalia maslahi na ubinadamu wa wafanyakazi wao. Na hapo ndipo napoona umuhimu wa role ya OSHA kuangalia mazingira ya kazi, usalama wa watu hawa, afya zao na usalama wao kazini. Na kwenye hili ni washauri OSHA muongeze bidii. Ongezeni bidii za ukaguzi na kuchukua hatua ipasavyo. Kwa hiyo wakati ambapo industrial actions zimepungua, yani migomo migomo na nini, narejea tena kuwashauri waajiri, endeleeni kujali maslahi ya wafanyakazi na kuthamini ubinadamu kabla ya faida. Pia waelimisheni watumishi kuhusu sheria ya usalama na kanuni zake mahala pa kazi. Hakikisheni mnatekeleza viwango vya usalama kazini kulingana na sheria. Wafanyakazi wapewe mafunzo ya usalama mara kwa mara. Wasilianeni na OSHA kwa ukaguzi wa mara kwa mara ili kubaini hatari mapema na kuzuia ajali ambazo zingeweza kuzuilika. Ushauri wangu kwa wafanyakazi, fanyeni kazi kwa bidii, Endeleeni kufanya kazi kwa bidii na kudumisha nidhamu ya kazi ipasavyo. Nidhamu kazini ipasavyo. Wakati fulani kazi zinatangazwa, ajira, tunaomba, tunakubaliana na yale masharti, na hasa kipindi hiki ambacho ajira zimekuwa za shida. Tuyaishi. Tuyaishi. Tuishi nini? Tuyaishi makusudio yetu ya kuomba kuajiriwa na kufanya kazi katika hizo taasisi, ziwe za umma au za sekta binafsi, na pengine bila kulazimika kusimamiwa. Kwa waliokuwepo enzi hizo kama Mheshimiwa Jaji Ibrahim Mipawa kaka yangu pale, na pengine Dr. Cornelius Mtaki watakumbuka. Kulikuwa na mwongozo wa 5 wa mwaka 1971 na mwongozo wa CCM wa mwaka 1971 uliokataa unyapaa, si ndio? Unaitwaje ule? Wale watu walikuwa wanasimamia watu, walikuwa wanaitwaje kwa Kiswahili? Unyapara. Sasa tunapaswa kufanya kazi bila kulazimika kusimamiwa na mtu yeyote yule. Kwa sababu wakati fulani tulifika sehemu akiwepo kiongozi anayewahimiza watu kufanya kazi, watu wengine wanamchukia, wanasema huyu ni mnoko. Lakini mnoko namna gani? Wewe umeomba kuacha kufanya kazi, kafanya kwa wajibu wako. You have got to deliver. So nobody did coerce you into this particular employment. You just applied yourself. Na katiba yetu hii inakataza ajira za kulazimisha, ile ibara ya 25, isipokuwa on a certain circumstances, kwa manufaa ya taifa. Sasa tuliomba kazi tukaajiriwa, tuliomba kuajiriwa tukaajiriwa, basi tufanye kazi kwa ufanisi na bidii ipasavyo kule tunakofanya kazi. Ni kwenye taasisi za serikali, serikali na taasisi zake, au kwenye sekta binafsi, tufanye kazi, tusihitaji kusukumwa sukumwa. Heshimuni maelekezo ya usalama mahala pa kazi, lakini pia tambueni haki zenu, ulizeni, fuatilieni, hakikisheni kuwa michango yenu inaenda mahali sahihi. Kuna sehemu fulani waajiri hawapeleki hii michango, sijui kwa nini. Na waajiri, mnapowaajiri hawa watu, elimisheni tu haki zao jamani. Na ninyi wafanyakazi msibweteke kuhusu kutambua haki zenu. Serikalini, kwenye serikali kuu ambako mimi nilikulia, kuna idara moja inaitwa idara sijui ya utawala na management ya rasilimali watu. Hiyo idara nadhani notorious kwa sababu yenyewe kazi yake huwa ni kuambia watu wajibu wao, wajibu wao, lakini hawaambii haki zao. Na idara hii huko hata kwenye sekta binafsi, I'm so much sure and I am well informed on this one. What they are doing exactly the same. I don't know where did they train. Na hizo idara ndo zinashirikiana na wale waajiri kukandamiza haki za watumishi kule. Acheni. Msifanye hivyo. Watakaoletwa mahakamani, ushahidi ukiwepo wa kutosheleza, tutawajibisha. Hatutakondoni hicho kitu. Hatuwezi kukuwa na inclusive sijui economy for all of the people when some of us are being discriminated. We are not informed of our rights so that we can also benefit from whatever of our presence in that particular workplace. Kwa hiyo niombeni sana. Kwa naombeni kuwasisitiza wafanyakazi wenzangu, ulizeni, fuatilieni, hakikisheni kuwa michango yenu inaenda mahala pa sahihi. Na wenzetu wa TUCTA, namuona mwakilishi wao ndugu Herbert tunaye hapa. Endeleeni kutekeleza wajibu wenu kwa ufanisi ipasavyo, kuhakikisha kwamba wenzetu hawa wanazijua haki zao na zinakuwa realized na stahili zao zote na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo nitambue kwamba hifadhi ya jamii ni muhimu sana na kimsingi imewekwa hata kwenye katiba yetu ibara ya 10. Sasa ibara ya 142 pamoja na ya katiba pamoja na mambo mengine inayozungumza mambo sijui mfuko mkuu wa serikali, lakini inatambua mambo ya kiinua mgongo na malipo ya uzeeni. Na that is the essence ya kuwepo kwa PSSF na NSSF. Kama tutakuwa na waajiri ambao hawazingatii haya, maana yake ni nini? Na kama mnavyofahamu, moja ya vipaumbele vya dira ya maendeleo ya 2050 ni haki. Haki. Dira ya maendeleo hii hapa, nayo kopi yake hii hapa. Ina maana kama tutakuwa na taifa lenye ustawi wa wananchi, lazima hii hali haki izingatiwe. Hatuwezi kujificha kwenye kipengele cha uwekezaji kukiuka sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati kwa mujibu wa ibara 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, kila mtu, sio raia tu, kila mtu ulioko kwenye katiba ulioko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania for the time being, unawajibika kuitii katiba hiyo na sheria za Jamhuri. Na anayekiuka, mtu yote anaye haki ya kumpeleka mahakamani akawajibishwa. Hatuwezi kujificha kwenye uwekezaji. Uwekezaji unaonyanyasa watu, uwekezaji gani huo ambao haujali maslahi yao? A serious investor should also be sensitive to the rights of the employees. Hatuwezi kuwa na wale jamaa walipokuwa wanakuja huku, moja sababu zao ilikuwa ni cheap labor. But what's this kind of, hivi tunazima tuendelee kuishi katika mazingira kama hayo? Kwa hiyo ndugu zangu wafanyakazi, toeni taarifa za ukiukwaji wa usalama au sheria kwa usiri na ujasiri. Tunayo sheria inayoitwa ulinzi wa watoa taarifa za uhalifu na mashahidi, The Whistleblowers and the Witness Protection Act of 2015. Sheria hii ilitungwa mwaka 2015. Mimi nikiwa Attorney General. 2015, the Whistleblowers and the Witness Protection Act. This is the practice the world over. Sasa lakini hata sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa nayo imeweka kinga kwa wanaotoa taarifa za uhalifu. Kwa hiyo endeleeni kutoa taarifa za kukiukwa kwa haki zenu na sheria za kazi. Na hii ni pamoja na ukiukwaji wa hata sheria za usalama mahala pa kazi. Na hivyo wafanyakazi hampaswi kuwa waoga mnapotimiza wajibu wenu. Na kumbukeni kuwa afya usalama kazini ni msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Sasa kazi itafanyikaje kama afya zetu ni migogoro? Ile workforce yote baadaye itapotea. Kwa hiyo niombeni sana. Narejea ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza juu ya utawala wa sheria. Na ni kwa sababu hiyo ustawi wa wananchi kijamii, kiuchumi na kisiasa vinapoweza kutekelezwa kwa ufanisi ipasavyo. Ushauri wangu kwa NSSF, I think they are not represented here today. Whether they are here or they are not, but they will be so much informed about this.
Endeleeni kutimiza ipasavyo wajibu wenu kisheria kama ilivyobainishwa katika sheria yenu ya Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii. Lakini vipo vilio vingi vya wafanyakazi kufukuzwa kazi bila kulipwa mafao yao kwa kuwa waajiri wao walikuwa hawapeleki michango ya wafanyakazi hao kwa mfuko kama sheria inavyotaka. Ipo. Mheshimiwa Jaji Makani, hivi vilio sijui umeshakutana navyo, lakini vipo. Ulipokuwa mahakamani uliona hizi kesi. Hivi nilikuwa najiuliza kwa nini tufikie hatua hii? Kwa nini tufikie hatua hii? This very basi jamani, na ndio maana nikazungumza waajiri tuwathamini pia hawa wafanyakazi na ubinadamu wao, badala ya kuweka mbele tu faida. Kwanza hizi fedha umezikusanya, umezikata kwa mwajiriwa, kwa mfanyakazi, alafu hukuzipeleka hata kule NSSF au PSSSF, umezipeleka wapi? Sasa sisi huku mahakamani, one of these days I gonna amend zile rules za uendeshaji wa mashauri ya madai chini ya sheria mwenendo wa mashauri ya madai. Mwezi mmoja hautaisha, nitakuwa nimerekebisha hizo kanuni ili kwamba sasa wale wadaiwa wa NSSF michango ya wafanyakazi mashauri yao yasikilizwe chini ya utaratibu wa summary procedure. Hatutapoteza muda kumbembeleza mtu ambaye ushahidi upo. Hey, why? Who is above the law in this nation? Who is above the law? We are all equal before the law. That is what the Constitution provides for under Article 13 of the Constitution of the United Republic of Tanzania. So, kwa hiyo hii tunaiweka makusudi. Hivi tunavyozungumza, mimi niko kwenye hatua za mwisho za kugazeti hizo kanuni za kurekebisha sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai, ili hao watu ambao wanashindwa kupeleka michango ya wafanyakazi kwenye mifuko inayostahili, tena wengine wanakata. Nadhani pale na ile faida tutakuwa tunaisisitiza sana kule mahakamani, kwa sababu wewe umekata hii michango, umeikata, hukuipeleka, ulikuwa unaifanyia nini? Huyu sio mtu wa kumsamehe kwenye fidia. Inaitwa fidia, interest inaitwa nini? Cost. Ni cost na fidia tu tuweke humo humo ndani. Alikuwa anafanyia nini? Hatuwezi kondoni hii. Na nimeambiwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ndio imekuwa inaingilia kusaidia saidia hivi, na watu wale ni watu wema sana, na mimi nawapongeza kwa hilo. Watu wa mifuko ninawashauri pia muashiriane na DPP, mkurugenzi wa mashtaka, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Nadhani inaweza kutusaidia kuenforce hivi vitu. Sasa makosa mengine ni ya uhujumu uchumi tu. But why are you occasioning loss to specified authority? So many paragraph 10 ya the sheria hii inaitwa the Economic and Organized Crimes Control Act. Ulikuwa upeleke hizi hela, hukupeleka. Masababisha ile shirika linapata nani loss. Halafu sisi tunakukondoni tunasema huyu ni mwekezaji. Mwekezaji gani huyu? Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu. Na serikali, napozungumza serikali mimi huwa nazungumza juu ya maana mihimili mitatu ya dola na serikali. The government ambayo inaundwa na muhimili wa executive, utendaji, muhimili wa bunge legislature, na muhimili wa mahakama, the judiciary. Sisi serikalini tutaendelea kuhakikisha kuwa taasisi hizi na nyingine zinawekewa mazingira rahisi ya utekelezaji wa majukumu yao, yaani majukumu yenu.
Na mojawapo ndo hiyo kwa upande wa mahakama. Bunge lilishatunga hizi sheria zipo na executive ipo ina enforce, lakini yanayoletwa huku mahakamani na sisi tunachukua hatua. Na hivi karibuni tu mahakama ya rufani katika shauri moja ambalo sitalitaja hapa kwa manufaa ya umma kwa sababu liko kwenye law reports, ilieleza hiki nilichokisema hapa kwamba ninarekebisha kanuni zile zinazotengenezwa chini ya sheria mwenendo wa mashauri ya madai kufanya mashauri haya ya watu ambao hawapeleki michango yao kwa hizi mifuko zitekelezwe chini ya summary procedure, utaratibu wa papo kwa papo. Sasa unadaiwa, unabisha nini? Ushahidi umeletwa. Maamuzi yatolewa, hatutakuwa na utaratibu mrefu, sijui kufaili, sijui na vitu gani. Of course there will be right to be heard, si ndio? Lakini kutakuwa na summary procedure. Maana wewe uje sasa utuambie kwamba hudaiwi, hudaiwi kitu gani? Na hawa hawaonei hao jamaa. Kwa hiyo katika shauri hili imeelezwa, sitaki kulitaja hapa, lakini inajulikana kwa wanaodaiwa michango na hii mifuko, wao nao ni sahihi kushughulika nao chini ya utaratibu wa mashauri ya madai yanaitwa summary procedure, ambayo yanapunguza kusudi hizo fedha zipatikane ziende zika nani. Kwa hiyo kama mnaweka malimbikizo ya michango, mashauri yao hayatafuata utaratibu huu wa kawaida, itabidi ulipe. Kwenye kipindi hiki ambacho sisi tunakamilisha hizo taratibu, ni washauri wale ambao mna tabia hii, waliokuwa na tabia hii ate wako hapa, sio ndo washirikishi wa ndo wa chama cha waajiri, waambieni watu wenu. Susan, wewe nakufahamu, kwanza akili yako ni nzuri, you have gone kaa Susan, wewe akili yako ni nzuri, tusaidie huko taifa hili tusaidie, wakumbusheni waajiri wenu, pelekeni michango. Mimi nawaambieni hii dira ya maendeleo ya 2050 haitafika. Hii inclusivity inayozungumzwa, inclusion inayozungumzwa hii, ili ujumuishi huu, hatutafanikiwa kama hawa waajiri watakuwa hawapeleki hiyo michango. Na kwanza hiyo sheria inawahusu hata walioko serikalini, sio nani tu. Nasikia kuna waajiri wengine huko serikalini nao wanakata michango hawapeleki. Nadhani PCCB wataendelea kuwatembelea na kuwashughulikia. Haiwezekaniki, unakataje michango yangu afu upeleke? Shida zinapatikana pale watu wanapoenda kustaafu. Sasa ndio unaona shida. Watu wakisha staafu anaanza kufuatilia mafao yake na mifuko hii nayo inampiga chenga, leo hiki sijui makaratasi gani. Ninyi mlikuwa na makaratasi tangu zamani, mnanidai tena mimi nini? Akili hii ya zamani sijui wanatoaga wapi na wenyewe. Yaani mimi nastaafu kama hivi, mimi nilikuwa nastaafu, alafu mnaanza kusema sijui tuletee hiki tuletee hiki. Taarifa hizi mlizokuwa nazo from the beginning. Na after all, before retirement I did serve you with the notes, 6 months notice. Si ndio sheria inavyosema? Utoe notice ya miezi 6. Tunawaletea zile notice. Alafu ikafika mnasema sijui bwana, sisi tungependa hata kile kikokotoo kiendelee kiwa kirudi kwa watumishi wa serikali, kirudi ilivyokuwa. Hakiwezi kafikia hatua hiyo kama tutakondoni watu wengine kutolipa ile michango kule. That is it. Na mimi naishukuru serikali, namshukuru rais kwamba amekuwa na anapandisha, si ndio? Wewe bwana nani tukuta, si ndio hivyo? Maana kilipokuja wakati ule, mimi I can assure and advise you, if we're gonna be keen on the performance of our economy, yani no sooner than later on, na hasa tukitekeleza hii dira ya maendeleo ya miaka 2050 accordingly, tutarudi tu pale hivi karibuni na manunguniko yataisha ikiwa kila mmoja wetu atatekeleza wajibu wake kwa ufanisi ipasavyo. If every one of us will play his part accordingly. Kwa hiyo ni washauri tena, na hili linanichukua muda mrefu kwa sababu ni vitu vinaumiza.
Alafu sisi wengine wote ni watarajiwa wa kustaafu. Na hawa majaji ambao nao ni wastaafu, na kama alivyokusha staafu Mheshimiwa Jaji Makani pale na Mheshimiwa Ibrahim Mipawa au Dr. Na hapo mimi niauliza hivi, mtu kama Dr. Mtaki walimwachaje chuo kikuu cha Dar es Salaam? Na mimi nikiwa AG mwaka 2000 na ngapi, 2016 tulipeleka mswada pale bungeni wa kurekebisha ile sheria kwamba kwa wahadhiri wa vyuo vikuu wenye level shahada za PhD na maprofessors, basi hawa wastaafu angalau kwa lazima wafikishe miaka 65 kama majaji wa Court of Appeal. Mimi angekuwa ndo mimi na nani hawa jamani, ningewang'ang'ania tu waendelee mpaka watakapochoka. Mpaka watakapochoka. Vile mwalimu alifundisha law of contract ni mzuri, na sasa mkaona na mimi yani ni mzuri yule bwana. Kwa hiyo hata alimfundisha na Makani hapa, unawezaje kuachia watu? Sasa nachotaka kusema hapa ndugu zangu ni kwamba huku mahakamani yatakapoletwa, kwa sababu na sisi majaji tunajua na sisi ni wastaafu watarajiwa, hatutakuwa na chasalia mtume kwenye hizi kesi za watu wanao nani, kwa sababu naye ataenda kuingia tu pale. Na right now kuna majaji wanahangaika, mafao yao hawalipi, wanaleta na vikwazo ambavyo havipo. Katiba iko, sheria zipo. Watu wengine humu serikalini watafasirije hizi sheria? A judge of the Court of Appeal or a judge of the High Court aanze kuishi kwa manunguniko. Kwanza watu hata mishahara yao ni duni sana, hawana fursa kama watu wengine kwenye hili mihimili mingine miwili ya dola. They cannot even afford a side economic activities of their own. Kwa sababu kwanza muda wanautoa wapi? Hilo la kwanza. Pili, kuepuka conflict of interest, migongano ya maslahi. Na sheria iko wazi, kile kifungu cha 6 cha sheria maadili ya viongozi wa umma. Tatu, usalama wao. Maana hizi shughuli zinahitaji usimamizi. Anaendaje hapo? Halafu jaji anastaafu na haki zake zilishawekwa kwenye sheria 80% monthly pension yake inakuwa 80% ya mshahara wa incumbent judge. Halafu bado unamsumbua sumbua, unaleta tafasiri sijui tafasiri gani. Lazima tuheshimiane. Lazima tuheshimiane. Hey. Hawa watu serikali ilipowekea utaratibu huo waliona kabisa inafaa iwe hivyo. Lakini leo wanaanza tena kuhangaika. Na wengine wanasijua na bezo wanasema, hey, ninyi si mnajiita land brothers and sisters, si ninyi malodi. Acheni hiyo kitu. Hatutataka visingizio vyovyote. Katiba iko wazi, ibara 142 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa mishahara yao na posho zao na zitatoka na pension yao na kiinua mgongo vitatoka kwenye mfuko mkuu wa hazina. Maana yake ni kwamba serikali ilivyoangalia ikasema hawa jamaa wenzetu hawa tofauti na sisi wabunge na sisi sijui mawaziri na nini, tuko kwenye executive na tuko kwenye legislature. Nature ya kazi yao haiwahusishi hata kuwa na kipato cha ziada pembeni. Wakatuwekea utaratibu huo ili iwe first charge priority kama kuna hitaji. Alafu inatungwa sheria sijui aina gani. Na alafu ninyi majaji nao hiyo sheria mnaiona tu hivi hivi, na ninyi ndio mnao hukumu. Acheni hii kitu. Na sasa kwa mara nyingine tena nimpongeze mkurugenzi mkuu wa PSSSF na kumshukuru pia kwa kuendelea kushirikiana kikamilifu na mahakama ya kazi. Natambua ushirikiano wenu katika mambo mbalimbali ikiwa pamoja na mafunzo kwa watumishi wa mahakama, mifuko ya hifadhi ya jamii, yani PSSSF na NSSF, Ipo kwa ajili ya kuwalinda wafanyakazi wanapofikia uzee au wanapopata majanga kama ulemavu au hata kwa familia zao baada ya kifo. Inasikitisha tena kuona baadhi ya waajiri wanakata michango ya wafanyakazi lakini hawawasilishi kabisa au wanachelewesha kuwasilisha kwenye mifuko husika. Hili ni kosa la kisheria, ni dhuluma kwa wafanyakazi. Kwa hiyo waajiri wote, lipeni madeni ya michango mara moja na wasilisheni kwa wakati michango ya kila mwezi. Nimeshasema kuhusu hili jambo. Lipeni. Tunawekea utaratibu wa summary procedure. Katika masuala kama haya, kimsingi hatupaswi hata PCB kushirikishwa, kwa sababu ndio inaweza kutafasiriwa kwamba sijui ni naharibu sijui wawekezaji sijui na wawekezaji gani. Lakini PCB wameingia pale kwa sababu ya ugumu wa hawa waajiri. Kama hamtafanya wajibu wenu, PCB wataendelea kuwatembelea. Na mimi nisingependa PCB wawatembelee. Tekelezeni wajibu wenu. Tuache tuendelee kushughulikia na masuala yetu haya kwa utaratibu huu wa civil uliowekwa. Tekeleza wajibu wako ipasavyo. Nichukue hii fursa tena kumpongeza kwa dhati Dr. Joseph Mlyambina, Jaji mfawizi wa Mahakama Kuu Division ya Kazi, na watumishi wote wa division hii ya Mahakama Kuu Division ya Kazi, judicial officers na nani judicial officers, hawa wanasheria na wasio wanasheria, tunao wote ni muhimu katika division hii ya Mahakama Kuu. Pale kuna watu wametambulishwa, wako na wataalamu wa TEHAMA, ni muhimu sana, hasa katika kipindi hiki cha digital economy. Kwa hiyo hatuwezi kuafford kuwapuuza. Ikiwa kuna utendaji mzuri ni kwa sababu pia walipata ushirikiano majaji hawa na kutoka kwa wenzetu ambao sio wanasheria. Kwa sababu hiyo pia nimemwona hata mtendaji wa Mahakama Kuu anayehusika na hizi division maalum. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Na nawashukuruni na kuwapongeza kwa kuendelea kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi. Na moja matunda hayo ndio maandalizi ya mkutano huu, lakini pia maandalizi ya hizi law reports ambayo leo baada ya muda sio mrefu naenda kuzizindua. Ningependa kurejea faida nyingi sana za kuwepo kwa law reports hizi mnazoziita juzuu. Lakini Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Division ya Kazi Dr. Joseph Mlyambina amezieleza akazieleza. Na mimi nilikuwa nimejiandaa kuzitaja, lakini alipozieleza nikaona hakuna sababu. So this comes with so many advantages and benefits kwenye administration of justice in this nation. Na moja litasababisha uhakika hata wa kitu watu wanaofanya research, lakini pia timely justice, kwa sababu muda mwingi hautatumika kufanya research. Na hizi ziko so much documented, na bahati nzuri zimetoka kwenye soft copy na hard copy. Na kuna wengine tunapenda kusoma hard copy, lakini wengine wanapenda kusoma soft copy. Kwa hiyo nikushukuru sana Jaji Mlyambina kwa niaba ya wenzako pia. Sasa kauli mbiu ya mkutano huu, mchango wa wadau wa haki kazi katika kufikia dira ya maendeleo ya taifa 2050. Na ninaungana na mwakilishi wa shirika la kazi duniani Caroline. Hotuba yake ile imeeleza vizuri, japo ni fupi. Kwa hiyo yale aliyoyasema tuyazingatie, na mimi nimeshayasema somehow. Sasa wenzetu ambao umepata fursa ya kusoma hii dira ya maendeleo, na mimi siku hizi pia ni moja ya vitabu ninavyotembea navyo kama mnavyokiona hapa, kwa sababu humu naona kwa mara ya kwanza haki inapewa kipaumbele kwenye maandalizi ya hizi dira ya maendeleo. Kwa sisi ni wadau wakuu sana wa hii. Na niwakumbushe tu kwamba dira hii ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050 ina nguzo kuu tatu. Moja, Nguzo ya kwanza ni uchumi imara, jumuishi na shindani. Uchumi imara, jumuishi na shindani ni uchumi wa aina gani? Utakaposoma hii dira utafahamu, na hata kama unafahamu. Uchumi jumuishi, hamwezi kuwa na watu ambao wameajiriwa lakini maslahi yao ni duni. Inakuwa jumuishi namna gani? Uchumi imara unakuwaje? Uchumi ambao una sifa za uimara ni upi? Na competitive economy ambao inashindani, unaweza ukahimili vagaries of economic weather duniani, alafu unavutia hata watu wengine. Lakini nguzo ya pili, uwezo wa watu na maendeleo ya jamii, the capacity na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tuisome hii dira vizuri, hata baada ya mikutano yetu hiyo ya siku mbili, twende tuisome, tuiishi, na hasa kwenye taasisi zetu, kwenye sekta ya umma ya serikali na kwenye sekta binafsi, kwa sababu wote tuna michango, na hata mimi mwenyewe nilitoa maoni yangu kwenye hii dira. Kwa hiyo hii sio ya kuachia serikali tu, na walioko mahakamani sio ya kumwachia jaji mkuu na mtendaji mkuu wa mahakama au viongozi pale mahakama. Kila mmoja wetu anahusika. Kila mmoja wetu anahusika. Nguzo ya tatu inahusu uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hapa ni kwa kifupi, lakini unaposoma dira yenyewe, unapoisoma hii dira yenyewe hii, unaona undani, unaelewa vizuri. Na sisi wote ni wahusika, wawe viongozi ndani ya serikali au wale ambao hata hawana uongozi wote. Sisi wafanyakazi, kila mmoja ni muhusika, kwa sababu hapa ndipo utakapojua wajibu wako pia na haki zako, na una sehemu ya kufanya. You have got a part to play. Na dira hii ina msingi mkuu. Msingi mkuu wa dira ni utawala, amani, usalama na utulivu. And that is, hiyo unaweza kuona pia sisi tunapokuja mahakama hapa, muhimili wa mahakama. Na maeneo ya kipaumbele katika huu msingi ni pamoja na utawala bora na haki, serikali za mitaa imara na zenye ufanisi, utumishi wa umma unaowajibika, na amani, usalama na utulivu. Kwa hapa na sisi ndipo unapoona mahakama inaingia. And exactly that is where we so much fit. Kwa hiyo tuliwako mahakamani, ndugu zangu, tulizoea kusoma tu zile sheria, tusome na hizi sera. Na niwakumbushe tu kwamba huku serikalini vitendea kazi vyetu ni vinne. Una katiba, ndeni una sheria. Na hizi sheria zimegawanyika kwenye makundi mawili: sheria za matumizi ya wote na sheria za sekta, laws of general application and sector laws. So you have the constitution, you have the laws of general application and sectoral laws. You have standing policies, sera. And then you have a vision like this, dira. But also you have election manifesto of the party that won the general election and formed the government. Unayo ilani ya uchaguzi ya chama kilichoshinda uchaguzi mkuu na kuunda serikali. Leo ni sera. Hivyo ndio vitendea kazi vyetu serikalini. Vinahusika kuanzia kwa kiongozi mkuu mpaka kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu haya mambo yanamhusu. Niwaombeni ndugu zangu wa mahakama na nyinyi wengine wote, tuwe tunajibidisha kufahamu hizi sera, tuzifahamu, tuziishi. Tuzifahamu na sheria, tuzifahamu, tuziishi. Na tuifahamu katiba ya nchi, tuiishi. Na kwa sababu hapa hakuna defense ya ignorance. Ni vitu vingine ni kwa maslahi yetu tu sisi wenyewe, sio lazima upelekwe mahakamani. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana. Na natambua kwamba katika mkutano huu Kamati ya utatu itajikita kwenye nguzo ya kwanza, yaani uchumi imara, jumuishi na shindani. Nguzo hii inafungua fursa za kiuchumi na hivyo kuweka mazingira ya kupunguza umaskini na kuboresha hali ya maisha ya wananchi wote. Uchumi imara utahakikisha kwamba maendeleo ya kiuchumi yanakuwa na taathira chanya kwa jamii na kuwanufaisha wananchi wote. Na kwa sababu hiyo ndio maana nikawashauri tangu mwanzo, narejesha, ninyi waajiri mna wajibu wa kutekeleza masharti ya katiba yanayohusu ajira na mahusiano kazini na masharti yake, lakini pia na masharti ya katiba. Kwenye ibara ya kifungu cha 3, kama ambavyo kifungu cha 3F cha sheria hii ya ajira na mahusiano kazini kinavyoelekeza kwamba mtazingatia masharti ya katiba yanayohusiana na kazi na mahusiano. Sasa moja ya masharti hayo ni haya. Kwa mfano, maana lengo letu kwenye uchumi huu ni ustawi wa wananchi, na ndio maana hii dira inakuja. Haki ya kila mtu ya kufanya kazi, ibara ya 22, kila mtu anayo haki ya kufanya kazi. Ibara ndogo ya pili, kila raia anastahili fursa na haki sawa kwa masharti ya usawa ya kushika nafasi yote ya kazi na shughuli yoyote iliyo chini ya mamlaka ya nchi. Practice kwenye sehemu zenu za kazi mmekuwa mnafanyaje? Kwa mfano, mnapotangaza nafasi za ajira, mnatoa fursa kwa watu wote wenye sifa kuhudhuria na kushiriki hizo? Sasa kama kwa sababu yoyote hamtoi hizo fursa sawa, hamuoni kama mnakuwa na discrimination, and this is against the constitution. Na sheria ya mahusiano, leba, ajira na mahusiano kazini, kifungu cha 3F kinaelekeza mzingatie matakwa ya vifungu vya katiba au ibara za katiba zinazohusiana na masuala ya kazi na masharti yake. Hilo la kwanza. La pili, haki ya kupata ujira wa haki, ibara ya 23. Ibara ndogo ya kwanza inasema kila mtu bila kuwapo ubaguzi wa aina yote anayo haki ya kupata ujira unaolingana na kazi yake, na watu wote wanaofanya kazi kulingana na uwezo wao watapata malipo kulingana na kiasi na sifa cha kazi wanazozifanya. Haya yanazingatiwa? Haya ndio mengine mtaenda kujadiliana huko. Sasa kwa hiyo niliona niwakumbushe haya na matakwa ya sheria. Sasa ratiba hii pia niwaambieni, dira ya maendeleo ya mwaka 2050 sio tu ramani au barabara tunayopaswa kuifuata kufikia malengo ya nchi yetu ambayo ni ustawi wa wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8. Dira ya maendeleo ni ahadi kwa kila Mtanzania na kwa vizazi vijavyo kuwa tumejitolea kutengeneza mustakabali wetu sisi wenyewe ambao hakuna atakayeachwa nyuma. That is why it is all inclusive. Ratiba imeonyesha kuwa mkutano wa tatu utakuwa na wasilishaji na majadiliano katika maeneo mbalimbali ikiwemo nafasi ya kila mdau kufikia dira ya taifa ya mwaka 2050 na matumizi ya akili unde, yani artificial intelligence, katika kufikia maendeleo ya mwaka ifikapo mwaka 2050. Ningependa kushauri kuwa katika majadiliano hayo ni muhimu tuyatambue maendeleo makubwa ambayo Tanzania imepiga kwa dira ya maendeleo inayoishia 2025 Na kuangalia muunganiko na mwendelezo uliopo katika dira ya sasa 2050. Kwa mfano sisi mahakamani zile key research areas lazima tutaziendeleza kwa sababu bado hatujafikia mwisho. Kwa ule muungano wa maunganiko ya kitakachoboreshwa pengine ni zile mbinu na mikakati na ufanisi ili kuaddress changamoto ambazo hatukuweza kuzifikia wakati huo. Kwa hiyo tunapoelekea mwaka 2050 ni lazima tuzitambue changamoto za leo na umuhimu wa masuluhisho ya kiubunifu, shirikishi na jumuishi. And that is the essence of this meeting, ambazo ni ukosefu wa ajira na mabadiliko ya kasi ya teknolojia. Sasa wakati fulani tumejidanganya sana, tukafikiri kazi ni kule kuajiriwa tu. Tusichanganye kazi na ajira. Kwa hiyo zipo kazi za kuajiriwa kweli, ambako watu wanaajiriwa serikalini na taasisi zake, lakini wengine wanaajiriwa kwenye taasisi binafsi. Lakini pia kuna kujiajiri, yaani kazi za kujitegemea. Kwa mfano biashara, kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Lakini pia hivi kazi ni nini? Na kazi lazima tufanye. Na chanzo kipi cha kazi ni kipi? Kazi. Kazi imefafanuliwa katika ibara ya 9C. E kwamba kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi anafanya kazi, na kazi maana yake ni shughuli yoyote ya halali inayompatia mtu riziki yake. Hiyo ndio maana ya kazi. Shughuli yoyote ya halali inayompatia mtu riziki yake ndio kazi. Na ibara 25 ibara ndogo ya kwanza ya katiba inasema kwamba kazi pekee ndio huzaa utajiri wa mali katika jamii, ndilo chimbuko la ustawi wa wananchi na kipimo cha utu. Na kila mtu anao wajibu wa A, kushiriki kwa kujituma na kwa uaminifu katika kazi halali na uzalishaji mali. Na ndio maana nikasisitiza sana kwamba wafanyakazi kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Na B, kutimiza nidhamu ya kazi na kujitahidi kufikia malengo ya uzalishaji mali ya binafsi na yale malengo ya pamoja yanayotakiwa au yaliyowekwa na sheria. Haya ni mambo ambayo tunapaswa tuyaangalie mnavyojadiliana, lakini hata tunavyoendelea kutekeleza hii dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Kwa hiyo tunapaswa kutambua kwamba kazi ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu na sisi wenyewe. Na kazi ninapozungumza hapa sio lazima ziwe kazi za kuajiriwa. Sio lazima ziwe kazi za kuajiriwa maofisini na wapi, pamoja na kujiajiri. Na hata hivyo wanaofanya vizuri sana wenye hela nyingi ni nani? Ni sisi wafanyakazi wa serikali au ni wale wafanyabiashara wenye, si ndio matajiri hao? Sasa wewe mwenyewe unashinda ofisini hapo, utatengenezaje mali? Hapo utakuwa na makaratasi tu hapo. Mwingine ana ng'ombe, ana kuku huko, ana samaki, anavua, ana mazao. Na mimi nilitegemea kwamba kizazi cha sasa cha wasomi, na sisi kwa nini waliua ile sera ya elimu ya kujitegemea? I think that is where we went wrong as a nation. Rais Samia anajaribu kurudisha, amekuja na mpango unaitwa Build Better Tomorrow, but still there is a need to improve this program. Mimi nilikuwa nafikiri kwa mfano, sisi tulienda jeshi la ile JKT, ule muda ukawa extended. Tuna makambi ya JKT sasa hivi taifa zima. Ukawa wa mwaka mmoja, miezi mitatu ile tunafanya mafunzo ya kijeshi. Miezi mingine 9 iliyobaki tunajifunza shughuli za uchumi na uzalishaji, iwe ni ufugaji, iwe ni kilimo, iwe ni uvuvi, iwe ni ufundi seremala, uwe sijui ni vitu gani na vitu gani na vitu gani. Tungetoka hapo akira kwa sababu ajira kubwa, ndugu zangu niwaambie, itakuja kuwa kwenye security kubwa ya ajira duniani na hasa katika taifa hili, duniani na hasa sisi huku, itakuwa kwenye matumizi ya ardhi. Matumizi ya ardhi. Na hii ardhi lazima tuilinde kwa uwezo wetu na akili zetu zote. Kwa sababu mahitaji makubwa sasa duniani ni chakula na maji. Chakula na maji vinapatikana kutokana na matumizi ya ardhi. Hata sisi tunaofunga tai huku maofisini, kama tutadhani hizi tai zetu zitatusaidia, na wengine tumetoka vijijini kule, watoto wa wakulima na wafugaji na wavuvi. Halafu leo unapoambiwa uwe na shamba, uweke kuku wako hapo, uweke nyuki, hutaki. Uchumi gani huo utakao kuwa? Kwa sababu ili uchumi wa taifa ukue unaanzia kwa mtu mmoja mmoja. Hao wenyewe tunaofanya kazi wanaolipa mishahara ndio wanalipa mishahara midogo, ndio tunajaribu kuwasisitiza hapa ili akili zao ziendelee kuwa nzuri. Sasa niwaombeeni sana. Yaani ardhi, sijui kama tumeshatambua umuhimu wa ardhi. Na wakati fulani Mwalimu Nyerere alisema hivi, ili tuendelee tunahitaji mambo yafuatayo. Mimi nakumbuka mawili ya kwanza. Moja, watu, kwa sababu maendeleo ni kwa ajili ya watu na wao ndio wanapanga ile mipango. Pili, ardhi. Ardhi ndio kila kitu. Ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya usikipatikane kwenye ardhi? Alafu ninyi wenyewe mnatokana na ardhi, hata kama mnajifanya mlitokana manyani, ninyi mnatokana na ardhi. Miili yenu hii sina madini, madini mliwahi kuyaona hewani? Kosa sodium chloride kwenye mwili, potassium, calcium, copper, manganese, vyote hivi sisi tuliosoma biology iko kwenye miili yetu hii. Sasa miili sinatoka ardhini au madini? Nani anaweza kuendelea kuishi kama hakuna chakula? Chakula uliwahi kuona kinaoteshwa kwenye mawe? Maji, hata hapa sasa hivi tuna maji hapa. Maji yanapatikana wapi? Si yanatoka ardhini. Sasa geographic ndio baadaye inatengenezwa huko mivuke, sijui inaenda huko inatengeneza mawingu yanaonekana kama toka chini, lakini si yanaishia hapa chini. Tunaendelea kuishi kwa sababu ya kuvuta hewa, si ndio? Hiyo hewa, hiyo mimea inayotengeneza hewa ya oxygen imeota wapi? Si imeota ardhini. Bila mimea tungeishi hapa sisi? Haya. Ng'ombe wangu nachungia wapi? Sinachungia ardhini. Mazao unayolima si ardhini. Nikijenga nyumba kama hili, gorofa hili, simejengwa ardhini. Uwanja wa mpira, uwanja wa ndege, ni kitu gani huko chini? Ukiacha maji, kuna resources nyingine tena kama madini na petroleum. Kitu chochote utakachokifanya kimejengwa kwenye, hata wanaokuja kuwekeza wanakuja kuwekeza wanataka ardhi. Halafu leo sisi tunapuuza hii ardhi, tunayachiachia tu hivi na nini. Tusifanye hivyo. Wengine tumeitetea sana ardhi ya nchi hii. Nilikuwa naambia wenzangu hawa hapa kule kwamba mimi CV yangu huwa ni fupi sana. Siwezi kupoteza muda wangu kuandika CV ndefu. Huku niko pitia kote, sasa kile ulichofanya unaenda unajitangaza eti mimi. Itakuwa ni utumishi wa umma au utumishi wa kishetani? Sasa hii ardhi tuendelee kuilinda, ndio yani kila kitu hapa. Kwa sababu hata viwanda utajenga kwenye ardhi tu. Magara yako na maduka yako hutaweka kule hewani. Katika digital economy, sehemu ambako kutakuwa na security of employment ni matumizi ya ardhi. Let us be so much keen to invest on land. And Watanzania, let us acquire land. Those of us who have already acquired land, let us maintain them. Naweza kuingia ubia na hao jamaa wanaokuja huko na wawekezaji. Kwa hiyo niona niwakumbushe hicho kitu. Kwa hiyo ninachozungumza hapa ni utengenezaji wa ajira, kwamba katika kutengeneza ajira kama mojawapo ya changamoto, ukosefu wa changamoto, tusijikite tu kwenye ajira na nini na nini, tuangalie pia na ajira zinazozalishwa na matumizi ya ardhi.
Na hiyo inaweza ikawa kwangu mimi individual, lakini na mwekezaji anaenda kuwekeza tu pale na anaweza akawa Mtanzania. Na tukipata wawekezaji wa Tanzania nadhani ni bora zaidi, kwa sababu uzoefu tulioupata kule Russia kwenye ile vita ile ni kwamba kulikuwa na capital flight. Wale jamaa wakaweka masharti wakasema, ondokeni, wasioondoka tutawawekea vikwazo. Sasa ile taifa lingekuwa linategemea tu hao, ingekuwaje? So we have to have our own local entrepreneurs, capitalists and so forth. Those who will carry forward further, will carry forward the interest of this nation. Nchi hii itajengwa na sisi wenyewe tu. Tegemea baba anakuja kujengea, mtu mwingine huko atakujengea nini? Yeye nani nani? Kwa hiyo na katika maana yake ni kwamba kila uchumi unapokuwa, tutakuwa tunapanua wigo wa huduma za hifadhi za jamii na kukuza vyama vyenye nguvu na wawakilishi wa waajiri na wafanyakazi. Na niwakumbushe kitu fulani. Kwenye utekelezaji wa dira hii ni lazima turudi na kuzingatia masharti yanayozungumzwa katika katiba hii kuanzia ibara ya 6 mpaka ya 11, malengo muhimu na misingi ya mwelekeo wa shughuli za serikali. Na katika ibara ya 7, ibara ndogo ya kwanza inasema, bila kujali masharti ya ibara ndogo ya pili, serikali, vyombo vyake vyote na watu wote au mamlaka yote yoyote yenye kutekeleza madaraka ya utawala, madaraka ya kutunga sheria au madaraka ya utoaji haki watakuwa na jukumu na wajibu wa kuzingatia, kutia maanani na kutekeleza masharti yote ya sehemu hii ya sura hii. Hizi ndizo sera kuu za nchi ambazo sisi tunaziita pia national values. And this is the essence ya hii dira. Na humu ndiko nakokuta ibara ya 8 ambayo pamoja na mengine nasema lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. Tutakapokuwa tunatekeleza hii dira na hata mnavyoenda kujadiliana, jifunzeni ni namna gani tutatekeleza hii dira, lakini kwa kuzingatia masharti haya ya kikatiba hii iliyopo hadi hapo itakapokuwa imebadilika. Kwa hiyo ibara ya 9 kwa mfano inasema lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au wa chochote kati ya vyombo vyake na udugu na amani. Na ndio maana mumeona ile misingi mikuu, msingi mkuu ni pamoja na amani na usalama na utulivu. Sasa namna gani tutakapokuwa tunatekeleza hiyo dira itakavyodumisha hiki kitu, udugu na amani. Na kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote, mamlaka ya nchi, unarudi ibara 4 ya katiba inayozungumza juu ya executive, legislature na judiciary, ambao ndio inaunda kitu kinachoitwa serikali, kwa Kiingereza the government. Lakini hiyo hiyo pia ndio unaunda state, dola. Kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha yafuatayo: A, kwamba utu na haki nyinginezo zote za binadamu zinaheshimiwa na kuthaminiwa. Ndio maana nikawa mkali kidogo nilipokuwa nazungumza juu ya waajiri. Na hayo unaona yamekuwa taken care of kwenye dira. Itategemea tutatekeleza namna gani. B, kwamba sheria za nchi zinalindwa na kutekelezwa. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nasema hapa nilikuwa na manambo. Yaani hamwezi mkaenda huko kwenye kufanikiwa kama sheria za nchi hazilindwi wala hazitekelezwi. C, kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa jumla, na pia kuzuia mtu kumnyonya mtu mwingine. Nimeshasema haya hapa. Wanafanya kazi alafu ujira ni tofauti na hiyo. D, kwamba maendeleo ya uchumi wa taifa yanakuzwa na kupangwa kwa linganifu na kwa pamoja. Tumeshirikishwa kuandaa hiyo dira. That is the essence of. Na hii dira baadaye inatengenezwa kipindi cha miaka mitano mitano, upelelezi ya utekelezaji, inaenda kupitishwa bungeni.
Ule mpango wa miaka 5, baadaye mwaka moja moja. Na sisi huku kwenye sectoral ministries na nini na department tunatengeneza action plan ya kutekeleza hii dira accordingly. Hii kwamba kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi anafanya kazi. Kwa hiyo ninyi mumegusa pale palipotakiwa hata kwa hii kauli mbiu yenu hii. Na kazi maana yake ni shughuli yote halali inayompatia mtu riziki yake. Mtu akiamua kuanza kuwa anauza vitumbua, well and good. Ni kazi halali hiyo, hajaiba. Anayefanya kazi ya useremala ni kazi halali, hajaiba. Haya. Kwamba heshima ya binadamu F inahifadhiwa na kudumishwa kwa kufuata kanuni za tangazo la dunia kuhusu haki za binadamu. G, kwamba serikali na vyombo vyake vyote vya umma vinatoa nafasi zilizo sawa kwa raia wote, wake kwa waume, bila kujali rangi, kabila, dini au hali ya mtu. Na nini waajiri, nisikilizeni vizuri, na wafanyakazi nisikilizeni vizuri. Haya, this is gonna be code of practice. If you're gonna succeed, you must live by this. By these articles. Article 6 through 11 of the Constitution. H, kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo zinaondolewa nchini. I, kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. Angalieni hii dira imeshehenezi hivyo vitu. J, kwamba shughuli za uchumi haziendeshwi kwa njia zinazoweza kusababisha ulimbikizaji wa mali au njia kuu za uchumi katika mamlaka ya watu wachache binafsi. Lazima utajiri tuugawane tu, vinginevyo hakutakuwa na amani, hakutakuwa na utulivu. No sooner than watu wataanza kunani. So ukienda ukaangalia ile dira, this is what was intended to be achieved. K, kwamba nchi inatawaliwa kwa kufata misingi ya demokrasia na ujamaa. Sasa ujamaa maana yake ni nini? Ujamaa nao umefafanuliwa katika ibara ya 151 ya katiba hii kwamba ujamaa au ujamaa na kujitegemea. Na hii ya kujitegemea ndio ya msingi sana, na ukiangalia ile dira imekusudia tufikie hatua hiyo. Mimi hii ya kujitegemea ndio naisisitiza sana. Ujamaa au ujamaa na kujitegemea maana yake ni misingi ya maisha ya jamii ya kujenga taifa linalozingatia demokrasia, kujitegemea, uhuru, haki, usawa, udugu na umoja wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo wakati wote tunapojadiliana kuhusu utekelezaji wa hii dira, miuchukulie hayo mambo maanani. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya utengenezaji wa ajira, kama nilivyosema, mkutano uangalie namna ya kutengeneza ajira nyingi na bora zaidi, haswa kwa vijana, walemavu na kila mtu, kupanua wigo wa huduma za hifadhi za jamii, kukuza vyama vyenye nguzo na uwakilishi wa ajira, waajiri na wafanyakazi. Sasa kwenye mkutano huu pia nimealikwa kuzindua hizi juzuu, hii law reports za maamuzi mbalimbali ya Mahakama Kuu. Ni Mahakama Kuu division ya kazi, na kesi nyingine zimetoka kwenye general registries. Na hata mimi nilivyokuwa jaji wa Mahakama Kuu nimeyafanya maamuzi mengi sana, lakini nimesema mimi siwezi kuwa kila sehemu naenda najitangaza nasema eti mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi, kama watu wanaotoka kule Bukoba wapo. Nimemwona Mheshimiwa Jaji Kakolaki. Kakolaki huyu ni mtu mwema sana, naye anapita njia yangu. Mimi nimewahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali mfawizi, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Mtwara, anakotoka Attorney General.
Kwa na wewe bwana, nadhani mambo yako yataenda vizuri. Sasa nitazindua kama alivyosema Jaji Mlyambina, hizi taarifa zinahusu migogoro ya kazi nchini. Kimsingi vitabu hivi ni turu, ni vitendea kazi vya legal research. Ya kwanza ambayo naizindua muda sio mrefu inahusu kipindi cha mwaka 2010 hadi 2022, na ya pili inahusu kipindi cha mwaka 2023 hadi 2024. Niwapongeze sana waandaaji wa juzuu hii, akiwemo na Dr. Cornelius Mtaki, kama ambavyo akisha kutambuliwa na Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu kanda na division ya kazi. Lakini na timu yako yote Dokta, mmefanya kazi kubwa sana. Kwenu ninyi huku uliokuwa unaandaa na sisi uliokuwa unafanya nao kazi kwenye Mahakama Kuu division ya kazi. Niwapongeze pia Shirika la Kazi Duniani, wana mchango mkubwa. Caroline, tunakushukuru sana. We've got to keep up being Tanzanian, by extension anyway. And our own daughter, we are so much sure that we will always have our interest in your art. Karibu sana. On this, you should keep on, wherever it is possible, assisting us to grow. And the ILO have a role and a duty to play on this one. Kwa hiyo niwapongeze sana Shirika la Kazi Duniani, PSSSF waliowiwa kufadhili uandaaji na uchapishaji wa juzuu hizi. Na mimi msiponipatia mimi sijui kama hata na mimi nitapata mgo wangu. Msiponipatia tatafuta utaratibu, sijui ni kupora hata sijui. Hamwezi kuniita nije niwazindulie alafu na mimi niondoke hivi hivi. Yaani msinipe sheria. Mheshimiwa Attorney General yeye alinipa sheria. Kwa hiyo mimi nikikaa pale hata nyumbani, jana nimeshinda nasoma soma pale angalau badala ya kwenda ofisini. AG alinipa sheria. Alafu sasa ninyi mniite tu nifanye shughuli yake. Ile shughuli ya AG nilikuwa na mchango mkubwa sana kwenye hizo juzuu hizo za sasa. Hizo Tanzania Law, ni Tanzania Laws Revised Edition. Well, sasa mimi sijui, lakini mkisema huyu jaji mkuu huyu anaomba hana hata aibu. Sasa aibu vitendea kazi una vibaya ni kuiba, si wamesema kitu halali. Sasa mimi naomba vitendea kazi alafu mseme eti nani? Yaani ninyi bwana. Alafu Waha na Wahaya, mambo yenu ya wivu haya ya chini. Kunionea wivu tu kila wakati na kuna. Kwa hiyo natambua sehemu kubwa ya ufadhili huo umetoka Shirika la Kazi Duniani, ambao wamekuwa ni washirika wetu tangu miaka mingi. Ushirika huo unazidi kuimarika siku hadi siku. Kwa hiyo tunawashukuruni sana jamani. Ninyi wa Shirika la Kazi Duniani mmekuwa wafadhili, mkifadhili mafunzo mbalimbali kwa waheshimiwa majaji, yakiwemo ya hivi karibuni iliyohusisha majaji wafawizi wote jijini Arusha. Uandaaji na uchapishaji wa High Court Labor Law Compendium tangu mwaka 2023, Shirika la Kazi Duniani kwa kushirikiana na Mahakama Kuu Division ya Kazi mnaandaa juzuu. Mlianza na ile ya Mahakama ya Rufani na sasa mahakama za Mahakama Kuu. Hakika uongozi mahiri wa ILO unaacha alama kubwa kwa mahakama ya Tanzania. Ni matumaini yangu zitachapishwa nakala za kutosha kila jaji nchini na wadau wa haki kazi watapata nakala, ikiwa ni pamoja na ofisi ya kamishna wa kazi, shule ya sheria, vyuo vikuu vinavyofundisha sheria nchini, Institute of Judicial Administration, Maktaba ya Taifa, Government Printers, mwanasheria mkuu wa serikali, wakili mkuu wa serikali na taasisi nyinginezo za serikali na wananchi kwa jumla. Hopefully watu wa chama cha wafanyakazi hawatasahaulika. Wale wakina TUCTA ni lazima wawe na hizi vitu. Na walianzisha utaratibu mzuri hawa TUCTA kwenye hizi mashauri haya. Wana watu ambao ni wawakilishi binafsi wanaendaga kuwasaidia. Yaani haya ni maendeleo makubwa sana. Wengine nilikuwa naona wanafanya vizuri zaidi kuliko wale wanasheria waliokuwa wanakuja mbele yangu. Na mimi mbele ya makazi ya kutoa kazi hizi nani kazi huwa waga sitaki ubabaishaji.
So ile sheria ilipotungwa ilitungwa vizuri, lakini kama tutahitaji kuiboresha tutaendelea kuiboresha. Na moja ya kitu ambacho imesisitiza ni ile haki ya kukata rufaa, na wameweka hapo vitu vinaitwa condonation, extension of time. Na watu hawa ni layman tu, wengine ndio wameshanyanyaswa. Anakuja kuomba kwako jaji ombi kwamba aongezewe muda wa kukata rufaa, unamkataliaje? Na kwanza hii ni haki ya kikatiba tu under Article 13 sub Article 6A. Kwa hiyo ninatambua uwepo akina Katerega hapo. Na huyu ukimwangalia unaweza kukuta anatoka kule anakotoka Mheshimiwa Kakoraki. Sasa sijui kama ni yeye hivyo. Basi ndugu yangu karibu sana. Nawashukuru kwa kumwandaa kualika wawakilishi binafsi. Wanafanya kazi nzuri. They are doing extremely well. At least kwa wale waliokuwa na interference mbele yangu nilipokuwa jaji wa mahakama kuu. Na the good thing ni kwamba kutakuwa na hiyo soft copy. Wale ambao hawata afford kupata hizi hard copy bado they can access these law reports digitally, ambao ni muhimu sana. Lakini pia angalieni msiumize sana macho yenu kwa kusoma sana kwenye mtandao. When itakapokuwa zimekuwa printed, those who could afford to have hard copies nadhani itawasaidia, lakini endeleeni kwa access hiyo pia kupitia mitandao. Mwisho, ninashauri kila mmoja wetu katika mkutano huu kufikiri kwa ujasiri, kutenda kwa ushirikiano na kubaki imara katika dhamira yetu ya dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050. Na ninyi, hii ikiwa ni shughuli wa Tanzania, lazima tuweke mbele maslahi ya taifa hili. So as you deliberate in your meetings, you should always remember that we have a duty to serve, a duty to save this nation for welfare of our people, as so stipulated under Article 8 of the Constitution of the United Republic of Tanzania. Akili ya kuambiwa nao unachanganya na ya kwako. So, kwa hiyo ninyi mtaweka na mikakati. Najua ninyi ni watu wabunifu, na ubunifu umetajwa hapa. Mtaweka mikakati ambayo itatupeleka mbele zaidi kwenye utekelezaji wa dira ya maendeleo ya 2050 na kuaddress hizi changamoto ambazo tumeziidentify.